Kuwa kwa miezi 3 ijayo wanatarajia kuwapa vijana 10,000 nafasi za ajira. Usemi huo unajia wakati ambao shirika la UNDP limeahidi kushirikiana na serikali ili kubuni nafasi za ajira miongoni mwa vijana nchini. Kando na hayo, waziri wa hazina ya kitaifa John Mbadi amelaani matamshi ya kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua kuhusu kuzuru kwa watalii nchini, akisema ni jambo la kusikitisha wakati ambao wanajitahidi kutengeneza mazingira ya kuhakikisha wawekezaji na watalii wanazuru nchini. Zablon Macharia anatufungulia taarifa zetu leo hii.
Vijana wengi wanapokabiliana na ukosefu wa ajira nchini,
His Excellency wewe. Twende.
Rais William Ruto amesema kuwa watashirikiana na sekta za kibinafsi kuhakikisha vijana 10,000 wanapata nafasi za ajira kwa miezi 3 ijayo.
Oparanya and your team at the Department of Youth, please, we need to scale up this program. These are only 500 young people. In the next 3 months, we can support 10,000. That is my instruction. So work backwards. So in the next 3 months, we should be able to place 10,000 of such young people in places. So the private sector, please work with us so that you can grant us the spaces and we can immediately move.
Washikadau mbalimbali kwa upande wao wameahidi kushirikiana na serikali ili kufanikisha azma ya kuhakikisha vijana wanapata ajira.
UNDP, United Nations Development Program, is proud to complement this investment with catalytic financing, technical expertise, and implementation support. Together, we are leveraging this investment to mobilize additional resources from the private sector and development partners. And I'm
And every employer across the country today is simple. Open your doors, create opportunities, mentor young people, hire for potential. When you give a young person their first opportunity, you strengthen more than a business, you strengthen a family, you strengthen a community, and you strengthen the future of this country.
Wakati huo huo, waziri wa hazina ya kitaifa John Mbadi amelaani matamshi ya kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua kuhusu kuzuru kwa watalii nchini, akisema ni jambo la kusikitisha wakati ambao wanajitahidi kutengeneza mazingira ya kuhakikisha wawekezaji na watalii wanazuru nchini.
And then you hear leaders or people who claim to be leaders talk negatively and advising people not to invest in this country and advising tourists not to come to this country. Your Excellency, that is where the difference is between a team which does not believe in this country, a team that does not believe in the people of this country, a team that does not believe in the future of this country or don't care about the future of this country. And there is another team this side which believes in this country.
Haya yalijitokeza wakati ambao Rais William Ruto alikutana na vijana katika ikulu ya Nairobi.
Around the world, development cooperation
Zablon Macharia, Undugu TV.